Mtazamaji, tukiachana na manufaa kwa wakulima, kwingineko ni kwamba mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewatahadharisha watumishi wa umma, hii ni dhidi ya kujihusisha katika siasa, kuzingatia utoaji wa huduma. Akiongea wakati wa uzinduzi wa warsha ya mafunzo kwa watumishi wa umma kuhusiana na utoaji wa huduma, Koskei alidokeza kwamba kinga ya kisiasa kwa baadhi ya watumishi wa umma imehujumu ajenda ya Rais William Ruto ya kukuza uchumi kuanzia maeneo ya mashinani. Aliwataka watumishi wa umma kutofungamana na upande wowote ule watakapokuwa wanatekeleza jukumu lao la kuwahudumia Wakenya. Wakati huo huo, Koskei alionya kwamba watumishi wa umma wanaojihusisha kwenye masuala ya ufisadi watakabidhiwa kwa mujibu wa kisheria.
We are working very hard to ensure that we insulate the public service from political interference, from political noises, and from pressure for public servants to do wrong things, so that they stay and become the backbone of the country and do their job, whether somebody is abusing the other, whether somebody is doing the other opposite, whether there is campaign or not. But public service should stand firm and drive the economic agenda of the country.
This collaboration is going to take Huduma service, the DNA, as I'm calling it. We are exporting the DNA of Huduma into the rest of public service.
Last year alone, we attended to 13 million Kenyans, offering them various services in these centers. We intend to gradually increase this number to 15 million once we open the new Huduma centers.